This is special for you.
Shukrani zangu nyingi zikufikie wewe ambaye unasikiliza na kutazama Special 4 U TV. Hiki ninachokuletea hapa ni kitu ambacho cha msingi sana, ambapo Al-Shababu watuma ujumbe kwa Kenya, wamtumia rais atakayeingia madarakani. Hasa kwa hivi sasa wameweza kumpointi William Samoei Ruto ambaye ni president elect mpaka hivi sasa, ikiwa kesi bado inaendelea, lakini wameweza kumpointi yeye na kusema kwamba wanahitaji aweze kutoa jeshi la Kenya nchini Somalia, la sivyo wataendelea kulipua katika miji na majiji ya Kenya. Sasa nitakuletea kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi mna understand Kiswahili, lakini nitaitranslate kwa English. Kwa hiyo nitaongea Kiswahili na kutranslate kwa English kila paragraph nitakayoiongea. Wiki mbili tangu William Ruto kutangazwa kuwa rais mteule, wanamgambo wenye makao yake nchini Somalia, Al-Shabaab, wametoa matakwa mapya kwamba mara tu atakapoingia madarakani aondoe jeshi la ulinzi la Kenya KDF kutoka Somalia au Kenya itakabiliwa na mashambulizi zaidi. 2 weeks since William Ruto was announced as president-elect, Somalia-based militants Al-Shabaab have made fresh demands that once he assumes office, he withdraws Kenya Defense Forces KDF from Somalia or Kenya will be subjected to more attacks. Kupitia taarifa ya Kiingereza iliyotolewa kupitia vyombo vya habari vya Al-Katabi, Waislamu walisema kuwa Operation Linda Nchi haijafaulu, wakidai KDF inaendelea kudumisha uvamizi wake katika ardhi za Waislamu. Through an English statement released via Katabi Media, the Islamists stated that Operation Linda Nchi has been unsuccessful, claiming KDF continues to maintain its invasion of Muslim lands. Wakisema, jueni kwamba tutaendelea kutetea ardhi zetu na watu wetu kutokana na uvamizi mkali wa Wakenya. Tutaendelea kuelekeza mashambulizi yetu katika miji na majiji ya Kenya, mradi tu majeshi ya Kenya yaendelee kuteka ardhi zetu za Waislamu. Kundi hilo liliongea hivyo. Know that we will continue to defend our land and our people from the aggressive Kenyan invasion. We will continue to concentrate our attacks on Kenyan towns and cities as long as Kenyan forces continues to occupy our Muslim lands, the group said. Operation Linda Nchi ilikuwa ni operation ambapo KDF iliingia kusini mwa Somalia kuanzia 2011. Serikali ya Kenya ilitangaza operation hiyo kukamilika Machi 2012, lakini vikosi vyake viliungana na AMISOM hadi 2022. Operation Linda Nchi was an operation where the KDF entered southern Somalia beginning in 2011. The Kenyan government declared the operation completed in March 2012, but its forces they teamed up with AMISOM until 2022. Mission ya Umoja wa Afrika nchini Somalia, AMISOM, ni ujumbe wa kulinda amani unaoendeshwa na AU nchini Somalia kwa idhini ya Umoja wa Mataifa. African Union Mission to Somalia or AMISOM is a peacekeeping mission operated by the AU in Somalia with approval by the United Nations. Kenya, hata hivyo, sasa ni sehemu ya kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia, ATMIS. Huu ni ujumbe wa pande nyingi, kijeshi, polisi na raia, ulioidhinishwa na AU na kupewa mamlaka na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Baraza la Amani na Usalama la AU. Kenya, however, is now part of the African Union Transition Mission in Somalia, ATMIS. This is a multidimensional mission authorized by the AU and mandated by the United Nations Security Council, AU Peace and Security Council. Mission ya mpito iliyoanza April mwaka huu inalenga kuweka njia ya amani na utulivu wa kudumu katika nchi hiyo ya pembe ya Afrika.
The transitions mission, which commenced in April this year, aims to pave the way for lasting peace and stability in the Horn of African country. Maoni yako ndiyo ya msingi yanayohitajika hapa kwa kile ambacho umekisikia kutokea Special 4 U TV. Unadhani ni wakati sasa wa Kenya kuweza kuondoa jeshi katika nchi ya Somalia na kuwaacha wajipambanie na nchi yao, ama iendelee kupambania nchi ya Somalia? Wenyewe wanachodai kwamba ni uvamizi, ni kitu ambacho hawakipendi, hakiwahusu wa Kenya, mbona wavamie? Hicho ndicho kitu ambacho wanachokizungumza wao, wanasema ni uvamizi na inawaumiza sana kwa sababu ile ni ardhi ya Kiislamu ya kwao. Mimi ningekuwa na mengi ningezungumza mengi. Weka komenti yako hapo chini, ni kushukuru sana. Mimi naitwa Jack Special, J Special kutokea Special 4 U TV. Hadi wakati mwingine, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, kuambia wenzako. Special 4 U TV ndo habari ya mjini, wapi kwingine? Mimi niseme tu ndo maisha haya tuliochagua duniani.